Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Mlinda mlango namba 1 wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Djigui Diarra anatarajia kujiunga na timu ya Alhamisi Februari 8 mwaka huu baada ya kukamilisha majukumu yake kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali. Diarra ambaye aliwaachia kimeo makipa wawili wa timu hiyo Metacha Mnata na Butwalibu Musheri anarudi tayari kwa ajili ya kuendelea na mikiki mikiki ya kutetea taji wanalolishikilia la Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC. Diarra atakuja nchini siku ya Alhamisi. Kila kitu kipo tayari na siku hiyo hiyo ataungana na wenzake kambini. Nasikia wengine wanasema sijui anadili huku na kule, lakini ninachofahamu ni kwamba kila kitu kitafanyika akiwa hapa nchini, kilisema chanzo hicho cha habari kilichonukuliwa na gazeti la Mwanasport. Baada ya Diarra kukosekana kwenye mechi tatu ya kombe la shirikisho la Azam, Yanga ikishinda 5-1 na mechi mbili za ligi dhidi ya Kagera Sugar wakitoka suluhu na dhidi ya Dodoma Jiji wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, kocha wa Yanga Miguel Gamondi alionekana kukosa mbadala sahihi. Hii ni baada ya mechi tatu kutumika makipa wawili tofauti, akitoa nafasi kwa wote wawili, mmoja akitumika kwa dakika 90 bila kuruhusu bao na mwingine kacheza dakika 180 akiruhusu bao moja na kuipa timu pointi zote tatu. Mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho la Azam alimtumia Msheri ambaye aliruhusu bao moja, timu yake ikibuka na ushindi wa mabao 5-1. Mchezo uliofuata wa ligi alimtumia Metacha Mnata ambaye hakuruhusu bao mchezo ukiisha kwa suluhu, ambaye alitumika tena kwenye mchezo dhidi ya Dodoma. Diarra kwenye mechi 11 walizocheza Yanga kwenye ligi amedaka mechi 9 akikosekana kwenye michezo miwili. Kati ya hiyo aliyodaka 6 hakuruhusu lango lake litikiswe. Akiwa na timu yake ya taifa ya Mali kwenye michuano ya AFCON mwaka 2023 iliyofanyika mwaka huu wa 2024, Diarra amecheza mechi 4 zote dakika 90 akiruhusu nyavu zake kutikiswa mara mbili dhidi ya Tunisia wakitoka sare ya bao 1-1 na dhidi ya Burkina Faso 2-1. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.